Kwenda kwenye hatua ya kwanza, wanaenda kucheza dhidi ya Agosti. Watu wanaichukulia kama Agosti alishatoka vile, yani kuna watu wana tumeanza mechi ngumu, yani kuna watu wanaamini Agosti na Nyasa Big Bullet ilikuwa mechi ngumu ni ya Nyasa kuliko ya Agosti. Ni kweli wanasema wanapojifariji ni hicho ambacho wanachokiona mbele yao.
Hatari kubwa ya kwanza ninayoiona, ukitazama tangu Jumapili ile wakati Simba na Yanga wameshafahamu wapinzani wao, yaani mashabiki wa Simba ni kama shughuli yao wameimaliza, sasa wamehamia kwenye shughuli ya Yanga. Akili yao yote Al Hilal wanawatoa Yanga na wanasahau huku wanakwenda kukabiliana nani. Of course unapotaja timu zenye mafanikio makubwa Angola, Petro de Luanda kwa siku za hivi karibuni lazima uhitaje, lakini Primeiro de Agosto imekuwa ina struggle sana mara kadhaa, imemaliza second best mpaka third best. Hata ubingwa wa Angola umekuwa ni mgumu. Inakutana na Simba ambayo kwenye michuano hii ni kama imeshakita mizizi yake ya mafanikio katika kuumia, wameumia vibaya, lakini mara nyingi kwa malengo ambayo wamejiwekea wamefika. Nafikiri inaweza ikawa ni hatari kwa Simba kama hawatakuwa serious, lakini kama wakiwa serious, hii ni sehemu ya kupita na hatua ya makundi ni nyeupe sana upande wao. Kama hichi kinachoendelea nje kwa mashabiki kitakuwa ni tofauti na kinachoendelea ndani ya timu, kwamba watu kule kwenye timu wako serious, wanajitayarisha kwa ajili ya kukabiliana na Primeiro de Agosto.
Kutokana na kufungwa dhidi ya Namungo ndio kinachangia ama kinachagiza kuonekana ni dhaifu.
Of course mpira lazima kuna wakati uihusishe historia. Sasa wana haki mashabiki wa Simba kuipima Namungo na Simba kuona pengine ni vitu viwili tofauti. Sasa kama ulimshindwa Namungo, mimi utaniweza vipi? Sijui unaelewa, kishabiki kuna haki hiyo, lakini kuna mchezo wenyewe sasa unaingia, mpinzani wako anakuja vipi? Sababu Simba tukirudi nyuma ishapoteza katika uwanja wa Mkapa, eh? Ulisongo washawatoa Simba, unakumbuka? Wameshatolewa tena kwa mara nyingine. Nilikwambia ile mara mwisho kwamba wamejifunza na itakuwa ni kitu cha ajabu kama hawataendelea kujifunza, kuto kumdharau mpinzani unakutana naye, kwa sababu kila mtu katika michuano hii yupo serious, kila mtu anataka kufika kwenye hatua za mbele, kila mtu anataka pesa, kuna hela kule kwenye hatua ya makundi na hatua zinazofuata. Kwa hiyo ni serious business. Kwa hivyo kama Simba wako serious, kwa ila Primeira limekwisha, sijui umeelewa? Ila haiwapi tiketi mashabiki ya kusema kwamba bwana Yanga shughuli yao imeisha, sisi tukutane makundi.
Mashabiki sana lingele kwa Mkapa toki mtu, na wakiangalia wamekuja vigogo wengi barani Afrika wamekufa. Sasa wakiangalia Agosto wana kama Ali Kafa RS Berkane bingwa, lakini anaenda kuchukua bingwa amefungwa na Simba.
Sasa unajua mashabiki of course kama nilivyosema wana haki hiyo, lakini ukiutazama mchezo wa mwisho na Nyasa Big Bullets pale pale kwa Mkapa, kishabiki na mtu alioangalia nje anaweza kukwambia ilikuwa mchezo rahisi sana, aliona timu yake ikitawala sana, lakini ukienda kuzungumza na mchezaji anaweza kukupa changamoto pengine ambazo alikutana nazo au wapi ilibidi ya push zaidi ili kumdhibiti mpinzani, sio unaelewa? Kwa hivyo kuelekea katika mechi ya inayofuata, nafikiri wenye haki ya kuyafanya haya yote tunayaona mapesi yaendelee kuwa mepesi ni timu yenyewe inayokuwa uwanjani. Wewe unaelewa? Yaani wale wenyewe, hii kelele isiwaingie kwamba tushamaliza sisi tuko hatua ya makundi. Seriousness iwepo, na nina uhakika hilo linafanyika, kwa sababu wewe unamuona Juma Mgunda. Juma Mgunda anaonekana yuko serious sana linapokuja swala la kazi yake anapokuwa uwanjani. Hata Matola ameonekana muda wote, hata hadharani inapofanyika jambo ambalo haliko sawa wanakuwa wakali. Kwa hivyo nategemea tahadhari zote zimechukuliwa, haya ya kishabiki hayaingii katika timu na watu watakuwa serious na matokeo yatapatikana.
Kile alichokiongea kocha wa Nyasa Big Bullet huenda kikasababisha mchezo Simba dhidi ya Agosto kwa mgumu zaidi.
Sidhani kama unaweza ukawa mgumu zaidi, inawezekana ukawa mrahisi zaidi kwa sababu kuna psychological effect imetokea kwa baadhi ya timu ambazo zimekuja hapa. Unajua hizi taarifa zinasambaa, watu wanazungumza, bwana ukienda pale sijui vyumbani sijui Simba, kila mtu anakuwa na akili hiyo. So psychologically unapoingia uwanjani ina sehemu kubwa ya kukuathiri kama utakuwa huko katika kiwango chako kizuri, seme kwa siku husika, ama utakuwa umezidiwa moja kwa moja, lazima upeleke bwana, kwa sababu Chumbani kuna kitu nimepuliziwa. Sijui umeelewa. Nafikiri ile ilikuwa ni kichaka tu cha kujifichia. Sikuona Simba wakiwa bora kwa sababu walikuwa na nguvu kuliko Nyasa Big Bullets. Ni kwa sababu walishindwa kimbinu. Labda nikuulize swali. Hawa Nyasa Big Bullets walicheza wapi mchezo wa kwanza?
Nyumbani kwao.
Walipoteza kwa magoli mawili. Walifanywa nini vyumbani?
Hajafanya kitu.
Chakula
Cha kwao.
mawili wamepigwa. Sasa unakwenda ugenini unalalamika nini? Nafikiri kocha kidogo aliteleza. Alitaka tu na yeye apate sehemu ya kupata kisingizio kwa ajira yake au kwa ugali wake. Hiyo ndio nalofikiria.
Timu zetu huwa zina mtu kujivunia. Ukiwazungumzia Yanga wana Mayele wanajivunia, Azam wana Prince Dube. Simba wametizama sasa hivi wamekuja na Moses Phiri. Wanasema Moses Phiri ni zaidi ya mastrika wote wa Tanzania kwa kile ambacho amekifanya. Ni kweli mastrika wote wa Tanzania ama Simba tu wanaamua kwa sababu tuwakere na sisi tuonekane tuna mtu ambaye anaweza kutuwakilisha?
Yule Delima mtupu masiara. Sio kwamba Simba wamepata cha kuringia ama wamekitafuta, ni kimejileta chenyewe. To be honest, kwa siku za hivi karibuni Moses Phiri amedhihirisha kwamba ana uwezo. Ana uwezo wa kufunga magoli, ana uwezo wa kuwa msaada kwa timu yake, ana uwezo wa kuwa katika maeneo mbalimbali na akaleta madhara kwa mpinzani wake. Anafunga magoli mazuri, anafunga magoli ya aina zote. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kocha aliyopita kulikuwa kuna shaka, alikuwa hamtaki, lakini amedhihirisha kwamba walomleta Simba hawakukosea. Kwa hivyo nafikiri wana Simba wanajua vitu vizuri, kwa sababu vitu vizuri vingi vishapita pale. Wakimwona mtu anajua, anajua, na asikwambie mtu, wamejionea wenyewe na wana uhakika atafunga na ataendelea kufunga. Wana kila sababu ya kuendelea kujificha sasa kwenye kivuli cha pili, kwa sababu of course anajua.
Sawa. Tunaona Simba bwana, kuna mtu anaitwa Dejan mlete mzungu. Huyu hata akipiga pasi, madam mtu kapiga pasi wao wanashangilia na itakuwa wimbo wa nchi nzima, mlete mzungu. Unaamini wana Simba bado kuna kitu wanakiona kwa mzungu, bado mzungu hajakionyesha kwa approve, wanasema kwa hiki mlichokihitaji ndio hiki ninacho.
Unajua kwa Dejan bwana, hype imekuwa kubwa sana. Imekuwa kubwa kwa sababu of course anatoka bara la Ulaya. Anakuja kucheza ligi ya Tanzania, tena kwenye timu vigogo kati ya vigogo wa Tanzania, Simba. Ile kwanza ni jambo la kujivunia kwa shabiki. Sasa la pili ni performance. Sisi kelele tunazopiga tunajivunia kwa Dejan. Anatu prove right kwamba tuko sahihi, ana uwezo kwa nafasi anaocheza. Yeye ni mshambuliaji, anatakiwa kufunga magoli. Mpaka sasa hivi ilikuwa na goli moja. Goli ambalo alifunga na watu wakaenjoy kweli kweli. Baada ya hapo amekuwa hapati nafasi. Mchezo wa mwisho kapata nafasi kwa dakika chache ambazo alicheza, unaona kabisa utulivu aliokuwa nao, uwezo wa kwenda mbele aliokuwa nao, jinsi anavyoweza kucheza na teammates wake, hatari aliyoionyesha. Alifanya jaribio moja tena kwa mguu wa kushoto ambao lilikuwa ni on target. Kila kitu alichokifanya siku ile kilikuwa dhahabu. Sasa zile ni dakika chache. Watu sasa hivi wanataka kumuona akipatiwa dakika za kutosha. Hili linabaki kwake sasa Dejan. Mchezo unaokuja bwana, 90 hizi hapa, hangaika nazo. Sasa katika zile 90 yule ni mchezaji, ni binadamu. Kuna mawili. Hii pressure sasa ameshaanza kuizoea na anaitumia kama silaha kufanya vizuri, ama bado inamsumbua. Kama itaendelea kumsumbua pressure, hata umpe dakika 120 hatafanya chochote. Lakini kuna kila dalili Dejan ni mchezaji mzuri. Dejan ana uwezo wa kufunga. Sijui umeelewa? Sasa ile spark inatoka wapi? Ile cheche ya kuwasha moto wa Dejan ndo bado haijafahamika itatoka wapi. Tusubiri, labda time itaeleza.
Lakini pia kwa upande wa Yanga ni kama wanaendelea wanamuongezea pressure. Akikosea mchezo wa mwisho ni walicheza dhidi ya timu ya kina Gilbert Song. Ilipigwa pasi afu akaslide yule mpira akaukosa. Picha zilienea sana. Yanga nao wanamuandalia ile pressure kwa ajili ya kumtoa kwenye njia kwa kuwa wanaamini kwamba mzungu ana kitu.
Haaland hajawahi kukosa. Ronaldo, Salah, wote wamekosa magoli. Lakini walikosa magoli wakiwa na dakika nyingi uwanjani. Leo kakosa, kesho anacheza. Sijui umeelewa? Sasa kelele za mashabiki wa Yanga ni za kawaida mno. Of course hawa ni watani. Wewe umemleta mzungu, bora hana lolote.
Huyu hapa na nyavu kapaisha katoa nje. Lazima watu wapige kelele. Yaani wanakutafutia sehemu ya kukuumiza, sio umeelewa? Sasa kinachobaki pale kama nilivyokuambia mwanzo ni mchezaji mwenyewe kuonyesha uwezo wake anapopata nafasi ili kuzizima hizi. Sasa hilo hawezi kulifanya shabiki wa Simba wala uongozi wala kocha. Ni yeye Dejan aseme bwana, leo nafunga, na kweli afunge. Na sio afunge bao moja, afunge siku hadi siku. Ili litakuwa limekwisha. Sasa tuanze kumuingiza. Kwa hiyo nimeona sasa hivi kuna Mayele ameanza kuingia, ameshaingia pili. Sasa watu wanasema vipi na Lusajo tumuingize wawe watatu. Sasa wanatakiwa wawe wanne, watano, sita mpaka 10. Kuwe kuna ushindani zaidi. Ndio burudani ya soka ilivyo nafikiri.
Sawa. Yanga wanasema kwamba goli la Aziz Ki ni goli la kwenda kuombea mkopo dhidi ya aliyowafunga Dharan. Na kuna watu wanasema hapana, goli hayo kashafunga Sakho. Sakho ni mchezaji ambaye anaonekana sasa hivi ndani ya Simba ni kama machachari na si hatari. Wana Simba wenyewe wanakili hilo. Jicho lako linaungana na wana Simba kwamba Sakho ni mchezaji machachari na si hatari?
Hamna, Sakho nimewahi kumtetea kabla tena ya msimu huu. Msimu ambao ulikuwa unakwisha alafu Matola akakabidhiwa timu. Ule uliopita alifanya vizuri. Baadaye ndo zikaja tuzo zile, akafanikiwa kuchukua tuzo ya goli bora. Sio goli bora Afrika Mashariki wa Tanzania, Afrika kwa ujumla. Kutana na Mane pale, kutana na Cisse. Kuna matumaini fulani kama binadamu, hata wewe kuna eneo ukifika unasema hapa niko karibu sana na kutoboa. Yule ni mwanadamu ukiacha mbali na uchezaji. Sasa nafikiri kilichokuwepo kwa Pape sasa hivi ni pressure kubwa mno. Unamuona uwanjani anakosa utulivu. Kuna wakati hajui afanye nini. Nifunge, niende mbali, nitoe pasi. Hapa sasa ndo anaingia kocha. Mtu wa kumshika bega. E bwana, Pape Ousmane Sakho, unajua, tulia. Achana na yote yanazungumzwa, achana na kiatu kile kishapita. Sijui umeelewa. Matarajio ya hii timu kwako, mashabiki ni makubwa. Cheza mchezo wako. Kashaingia pili pale, anaona si binadamu, anataka kufanya vizuri zaidi. Kwa hivyo hizi pressure, haya mashinikizo ndo mara nyingi yanatudhihirishia ule ukubwa wa mchezaji. Yaani umekuwa kiasi gani, utakuwa tayari baada ya level hii kwenda level nyingine kwenda kupambana, kwa sababu hii level ni ya chini kabisa ukilinganisha na soka la duniani. Ukomavu ndo unapimwa hapa. Kwa hivyo nafikiri watu wanaomzunguka yeye pamoja na mustakabali wake wa baadaye ndo unaweza ukaamua performance yake sasa hivi kuelekea mechi zijazo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako, lakini mashabiki wapenda soka.
Bwana, tu enjoy soka, tuache siasa. Lakini pia kuna kitu kinatuangusha mashabiki, twende nacho hivyo hivyo taratibu, tusitumie jazba, tutafute solution. Kinachotuumiza mashabiki wa soka sasa hivi bwana ni maamuzi. Waamuzi wanatuangusha kweli kweli, rafiki yangu. Yaani imefika wakati sasa hivi mtu anaangalia mechi anamsikilizia mwamuzi leo atafanya kitu gani leo, si umeelewa? Kwa hivyo ni kitu ambacho kinavunja moyo, na ukiachilia mbali hilo kinakwenda kuvunja ile chain ya uwekezaji ambao unafanyika na timu hizi za ligi kuu Tanzania. Watu wanasafiri, zinatumika gharama, mtu anadhulumiwa wakati mwingine kwa sababu ya tu yani ile kushindwa kutafsiri sheria uwanjani. Inaumiza sana. Adhabu ikija kutolewa haitarudisha point 3 ama zile mbili ama ngapi zilizopotea. Matokeo yatabaki vile vile, ataadhibiwa mwamuzi. Kwa hivyo kwa wahusika wanaosimamia waamuzi, kamati zao hizi pamoja na wasimamizi wa mchezo, hili ni swala muhimu sana na nyeti ambalo kama taifa tunatakiwa tupambane, kwa sababu ni aibu kubwa. Leo kama sheria tu hizi 17 tutakuwa tunashindwa. Sasa hivi inazungumzwa na watu wanasema na watu wa karibu wanakuambia kabisa kuna waamuzi wapo wengi wanachezesha ligi kuu walifeli mitihani yao, si umeelewa? Na watu wameanza kulalamika, kuna waamuzi sura zinajirudia hizo hizo kwa mechi kubwa hizi, Simba, Yanga, Azam. Na Azam wenyewe kuna waamuzi hawataki kwenye mechi zao. Sasa unaelewa, kuna kamati hapa ya waamuzi ambayo inaamini hao wanajua. Sasa hao wengine waliobaki itakuwaje ndugu yangu kama hawa ndo wanaojua? Kwa hivyo tuna mtihani mkubwa sana ili Kufanya mchezo ukawa na faida, usimuumize mtu, kila sehemu kuwe kuna haki. Uwanjani pale anayesimamia haki ni mwamuzi. Tunaweza tukawa tunamuonea lakini hajui pengine sheria hizo, kama kafeli darasani unategemea nini? Kwa hivyo ni hayo tu, mimi nimewasemea wapenzi wa soka na michezo kwamba bwana tumechoka bwana.
Waamuzi hao tumechukua tunaona pale fulani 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 wabadiliki.
Leo kuna watu nimewambia kwenye kipindi, nikamwambia mnapiga kelele mnataka sura mpya. Hawa wanazingua ndo bora, wengine wanachukua paka tuzo. Huku kwingine kutakuwa kuna vituko.
Wana beji za FIFA.
Si umeelewa?
Hawana beji za FIFA.
Hawana beji za FIFA. Kutakuwa kuna vituko ndugu zangu. Kwa hiyo sisemi kwamba waendelee kuwa wao, nataka tu ile standard ipande, standard ibadilike ya kusimamia sheria. Kuna makosa ya kibinadamu, lakini kuna makosa unaona kabisa hata mtoto mdogo anajua bwana pale sio sawa. Hii haikuwa penalty. Hii ilikuwa penalty. Si umeelewa? Hii ilikuwa yani ni bwana inakera wakati mwingine.
Bwana, asante kwa muda wako Ahmed.
Bwana nashukuru mwanangu.